Dogo Janja amerudi Tip Top Connection na nakumbuka aliondoka vibaya kidogo, na ilikuwa inakuhusu zaidi wewe na yeye, mlilumbana, mlifanya hivyo na hivyo. Imekuwaje mkamsamehe kijana?
Alikuja kama miezi mitatu nyuma iliyopita, alikuja ofisini alipitia upande wa Fela, alimuomba Fela kwa sababu aliona hapa kwetu hapa kila mtu akuwa amsikilize, akamwomba Fela. So Fela na Babtale ni watu ambao wanasikilizana muda wote, wako wote. Akamfikishia taarifa Tale, Tale akanifikishia mimi taarifa. Mimi nikamwambiaje, kitu ambacho nataka mimi Dogo Janja anatakiwa awafahamishe wananchi alichokiongea kilikuwa ni fake, kwa sababu hakuwahi kufanyiwa vile vitu ambavyo amefanyiwa, ila kwa sababu tu kuna kitu alikuwa anakitaka kwa mtu fulani, akawa anashinikizwa afanye kitu ambacho, aongee kitu ambacho sio cha kweli. Kwa hiyo akawaambia wananchi ambao tayari walishanihukumu mimi ama innocent, walishanihukumu. Kwa hiyo awaambie kwamba jamani, nilifanya kile kwa kitu hiki kwa kitu hiki. Lakini baadaye tukakaa ze kamati, baada ya Fela kuleta taarifa zetu, tukakaa kama mwezi, tukaona hii itakuwa kama mambo ya kudhalilishana, kumdhalilisha yeye kwenda kuongea hivi hivi. Alichojitetea kikubwa ambacho nikamuelewa, alisema age ile ilikuwa inamshawishi kufanya hivyo, alikuwa mdogo, alikuwa na uwezo wa kuambiwa chochote afanye, naye kwa sababu anataka afike sehemu fulani, basi anakuwa anafanya. Mimi nikaona isoke, lakini tukaacha kwanza mambo yaende. So ilivyoanza mwezi wa Ramadhani, Fela akanigusia tena. Fela anaijua imani yangu vizuri sana. Madee funga yako haitakuwa sawa kama unakuwa na kinyongo na mtu fulani, mtu fulani, si akataja, hajamtaja Dogo, yeye akataja watu wengine. Lakini mimi nilikuwa nishajua lengo lake linalenga wapi. Kaambia isoke basi tumuite, tukamuita maskani, tukaongea, tumekubaliana makubaliano ambayo yako chini yetu sisi Tip Top. Kwa hiyo sasa hivi tuko naye Tip Top. Hatutaki kuongelea yale yaliyopita, sijui alifanya hivi alifanya hivi. Tunataka tufunike kombe ili tuendelee na maisha mengine.
Kwa na ulivyomuona amebadilika kweli kijana, namna anavyoongea?
Lazima kwa sasa hivi nitasema hivyo, lakini ni haraka sana kwa sababu tayari lazima kaja, amekuja kichwa chini, kainama. Huwezi kujua anawaza nini au anataka kufanya nini. Lakini mimi yule namjua toka yuko mdogo, namjua ana changing ambazo tayari yuko nazo, lakini ni kwa sababu ya umri tayari ambao yuko nao sasa hivi. Kwa hiyo sio kitu kikubwa sana kwangu. Ameshatubu, nimeshaongea naye, nimeongea na familia yake. It's okay, yani kila kitu kiko sawa sasa hivi.
Lini mnamtoa sasa kutoka Tip Top?
Amekuta project ambazo zipo, amekuta project ambazo zipo Tip Top Connection. So tunasubiri project ambazo zipo ziishe and then yeye ndo atafuata.
Okay.
Ikishafika tutawapa taarifa.